Mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa katika interview kubwa kabisa na CEO wa Manara TV Haji Sunday Manara. Unamtazama mbele yako ametinga uzi wa Young Africans, lakini tunafahamu kwamba wiki hii kuna tukio wanasema hakuna Yanga bila Simba, lakini Simba bila Yanga. Na tukio kubwa jana tumeona msanii mkubwa Alikiba akiwa amejiunga na Simba Sports Club. Imeshangaza watu wengi na watu wengi wanafahamu kwamba huyu ni mdau, mshabiki na mwanachama wa Young Africans, ingawa amesema yeye hajawahi kupewa kadi, hajawahi kuchukua kadi ya Yanga. Haji, umeshuhudia tukio kubwa, lakini Alikiba ni kama ameikana Young Africans katika mkutano mkubwa wa jana wa Simba. Labda pengine umeipokea, uliona ama umesikia? Karibu.
Mimi nimeona leo, ndio mimi nachelewa sana kuingia kwenye social media. Nimeona leo kupitia Manara TV, baadaye nikaingia kwenye account nyingine nimeona. Kwangu mimi sioni tatizo kama yeye msanii kapata hiyo nafasi, mwache akaombe akatarazak. Mwache akatarazak, mwache akaombe Mungu, ndio maisha. Kwa hiyo wala sio ni shida yote. Ni kwangu sio ni shida. Mi kwangu mpira, mziki, sijui, yani any kind of burudani kwangu mimi imebaki hivyo hivyo tu, neno yenyewe kama ilivyo burudani. Kwa hiyo kwangu mimi sioni shida yoyote. Yupo katika kutarazak na ni fursa kaipata, why yastarazak, mwacheni akafanye.
Na umesema aende kuomba Mungu na maana gani? Kuomba Mungu na maana gani?
Kuomba Mungu sikutarazak. Kutarazak, kuomba ruzuku, ruzuku mantasha.
Kuomba Mungu.
Kija kitu kitako kama hivyo sasa watu kwa mfano, ngoja nikuulize swali. Wao wamempelekea mzigo, ataacha.
Niulize.
Na yeye sasa hivi anapapatua kidogo akae sawa.
Ndio.
Unajua hapa katikati kapigana kidogo nini, katoa ama piano. Sasa hivi kidogo angalau mitandaoni tunasikia habari zake. Sasa akae nyumbani tena. Wanakuja watu wanakuletea mzigo, nenda katarazak. Mwacha katarazak, si anapunguzia nini? Punguzi vitu vya kawaida tu, wala tupunguzi chochote wala tuongezee chochote.
Yaani ni kama unaweza kusema kwamba Alikiba ni kama amemkimbia Diamond baada ya kuonekana Diamond amejiunga na Young Africans akaona amkimbie, ama hii ina maana gani?
Sijui tafsiri, yeye ndo anaijua, lakini mimi najua anaenda kutarazak. Mambo ya kukimbiana au mambo ya hayo wao, mimi habari hadithi za wasanii wa sio, kwa sababu huwezi kujua.
Wao wenyewe.
Huwezi kujua. Na wote hao ni watu wangu, rafiki zangu, kwa hiyo kuna ziada labda utasema Nasibu rafiki yangu zaidi kwa sababu ananiunga mkono na mimi namuunga mkono katika kila jambo, lakini Ali pia ni mwanangu kwa sababu ni kijana wangu wa Kariakoo vile vile. Kwa hiyo mwache akatarazak, wala mimi sioni dhambi. Kwangu mimi hivyo vitu havinipi hisia za dhambi hata kidogo, zinanipa hisia za kwamba mtu imekuja fursa, kapewa mzigo, mwache akaombe Mungu, mwache akatarazak.
Ndio.
Wala wanayanga mwacheni, mwacheni tu, mwacheni. Yuko katika kuomba Mungu, kupigana, napigana saizi, mwacheni mdogo wangu apigane. Allahu alam, ya kesho hatuyajui, uweze kujua Mungu kamjalia kidogo jina lake litaenda, kwa sababu hizi timu ni kubwa. Najua hizi timu ni kubwa, Simba, Yanga ni timu kubwa, lazima tukiri hilo. Mwacheni akatarazak. Neno langu mwacheni akatarazak.
Akamuombe Mungu, akaombe Mungu, akaombe Mungu.
Akaombe Mungu, akaombe Mungu. Wananielewa Waswahili nikisema kuomba Mungu.
Anasema akaombe Mungu. Lakini hii sasa katika mpira wetu ni tunakuwa kwa maana ya wasanii wakionekana, wasanii wetu ni wakubwa hapa. Diamond, Alikiba, huyu anarudi huku, huyu anakwenda huku. Ni kukua ama tunafanyaje hapa Haji? Ni kukua kwa soka letu.
Kiuhalisia ni kama kukua, lakini nachangamsha.
Ndio.
Yaani tunachangamsha damu, tunachangamsha tu hivi mambo haya, nachangamsha tu. Unajua kiukweli mimi wakati nipo Simba nilikuta tamasha la Simba Day lina kama miaka mitatu minne lishaanzishwa kama sikosei. Nikalireform.
Ndio.
Halikuwa katika ukubwa ule. Yaani lilikuwa linafanywa kama uchale uchale tu, watu wanatambulishwa basi. Hiyo hiyo.
Unaweza ukabisha mtu ukakaa kuna lamba ndimu unabishana, lakini nilireform nikalifanya jambo kubwa. Nobody alikuwa anazungumzia habari ya huyu tamasha la Simba Day. Na toka 2000 ukiangalia Simba Day za nyuma na ukiangalia kuanzia 2000 labda na 15, 15, 14, likawa linaongezeka ukubwa na kwenda na ukubwa wake linakwenda mpaka ikafika mahali likawa kubwa kiasi cha kwamba yani mwana Simba alikuwa anakaa anasubiria Simba Day. Yanga wakaja kufanya wiki ya mwananchi baadaye, na kwa sababu tayari la Simba lilikuwa liko kubwa, na wao wakaanzia pale pale katika huo ukubwa. Hata mimi nilipojiunga nao tayari walikuwa na wiki ya wananchi kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi haya ni mambo ambayo sasa yanakwenda vizuri. Singida nimeona jana sio imefanya, Azam sijui kama mwaka huu watafanya, lakini nakumbuka last year walifanya na timu nyingine zitakwenda zitafanya. Mwanzo haikueleweka, haikueleweka kabisa. Nakumbuka kikao cha kimoja nikapeleka proposal ya namna ya kulireform hili tamasha kwa kamati ya utendaji. Matumizi ya pesa necessary, bure. Bahati nzuri akaingia huyu Imani Kajura ambaye sasa ni CEO. Alikuwa na kampuni yake inaitwa EAG. Moja ya majukumu waliopewa ni kutengeneza masuala ya marketing na nini. Kwa hiyo ile idea yangu tukashirikiana na EAG tukaanza kulireform tamasha lile. Hili ni shida. Hakuna watu wanaona kama vile vitu rahisi, ni kitu kigumu kwa wakati ule, kigumu sana, ilikuwa kigumu sana, lakini tulifanikiwa alhamdulillah. Na huku Yanga linafanywa katika ukubwa ambao unastahili na ukubwa wa kutosha. Kwa hiyo kwangu mimi hawa wasanii wanakuja kuchangamsha damu. Nakumbuka kuna mwaka nishakwenda pale na SIP kwa tamasha la Simba, tuliingia na helikopta, ilikuwa ni story Afrika nzima na Diamond, andikwa kwenye mitandao mikubwa kwamba namna ya kuchangamsha damu, sio kwamba ile helikopta ilikuja tu au yote tulikuwa tunachangamsha damu.
Na Diamond.
Hakuna mtu alikuwa anajua, ni mimi mwenyewe tu peke yangu. Yaani mimi basi nikamwambia Nasibu tutakwenda na helikopta. Nakumbuka nilimwambia Mohamed kwamba nimeomba vibali na nini, yote ilikuwa katika kuchangamsha damu. Unajua wakati mwingine mpira unatakiwa uchangamshwe, sio mnakaa tu. Kwa hiyo unachofanya kina Ali ni kuchangamsha damu. Ndio maana kwamba mwache akaombe Mungu, kwa sababu aenda kuchangamsha damu yake na damu ya Watanzania na washabiki wa mpira.
Na inasema sana wewe ni miongoni mwa watu ambao umewapa ukubwa sana matamasha haya na watu wanatamani sana kukuona katika haya matamasha. Pengine ni kwa sababu tu wewe mwenyewe umekiri kuheshimu adhabu ambayo unapitia, lakini wewe ndio umesababisha haya matamasha kuwa na ukubwa huo. Ni kweli Haji?
It's true, wakati fulani sio vizuri kujisemea yourself, au mimi mwenyewe nijisemee au wewe ujisemee, sio sawa, lakini it's true, hamna mtu atabisha. It's true, haikuwa hivyo. Angalia matamasha ya nyuma hayo yalikuwaje? Yalikuwa anafanya uchale, kuna kuja na speaker pale ya Rusharo inawekwa, nasikia sana bwana, anakuja si msanii gani na Sheikh. Mimi nikasema hii haiwezekani. Ilikuwa angalieni matamasha ya nyuma, ni uchale. Speaker yenyewe ilikuwa yule MC akisema pale jukwani hamumsikii. Unajua sound system ya uwanja wa Taifa Mkapa haikutengenezwa vizuri. Kwa hiyo lazima mtumie sound za Rusharo. Kwa hiyo kunaweka mani yale ya speaker Rusharo, anakuja msanii wanamlipa 70,000, 80,000, anakwenda pale ana katika katika kidogo, baadaye sasa anakuja mgosi, sasa anakuja si, haikuwa katika. Kwa hiyo kuja kureform hili jambo, najua Tanzania wakati fulani sababu ya ushabiki, mtu unaweza kukaa peke yako, umekaa na mama yako chumbani mnabisha, sio kweli, sio kweli. Mimi ndio nilo reform hizi tamasha zote hizi.
Kwa hiyo hata baadaye Yanga kuja kufanya kwa ukubwa, maana yake kuna kitu walikiona Simba wanakifanya wakaja na ukubwa ule ule. Kwa hiyo ya mambo
Ubishi ubishi.
ubishi mtaani. Sasa ngoja nani? Yaani ilikujaje? Ilikuja yenyewe ile tamasha. Alikuwa hivyo. Kwa nini sasa mkuwepo wakati wa mzee Dalali alivyokuwa analifanya? Wenyewe maskini ya Mungu wale wazee Dalali na mwenzie Kaduguda hawakuwa na ambitions kwamba litakwenda kuwa kubwa, kitu ambacho wao ndio wapewe heshima ya kwanza kwa kuanzisha. Lakini sasa unajua lazima kuanzisha kitu alafu baadaye lifanyiwe reform ili liwe katika ukubwa au ubora unaotakiwa. And I'll do that. Sina siri katika hilo, nimefanya. Na nilitumia akili, nguvu, maarifa. Hata wasanii hao. Nadhani zamani walikuwa wanakuja wasanii wakubwa kwenye matamasha. Subutu. Tulikuwa na wasanii wetu maskini tunawachukua na walipa laki. Tena wakati mwingine hata uwapi hela, unawapa ubwabwa tu. Unawapa ubwabwa basi nenda bwana chukua ubwabwa wewe.
Walikuwa wanaomba Mungu.
Tulikuwa tunachukua wasanii wa kawaida underground. Utampata wapi msanii mkubwa? Haikuwa yani haya matamasha hayakuwa na uzito huo. Hayakuwa na uzito huo.
Na uzito.
Kwa hiyo sasa tukaanza kufikiria kuwaleta wasanii wakubwa wanogeshe zaidi. Kwa hiyo mimi kinachofanyika sasa hivi kwangu ni raha. Ukiniambia kwa nini sionekani, sawa. Sionekani, lakini si bado nina alama nimeacha katika matamasha. Utabishana tu mtaani, lakini alama ni yangu.
Na
Hawa wasanii hawa wakubwa hawa mpaka sasa hivi. Wewe zamani Diamond kwanza alikuwa anajua nini kuhusu mpira? Hajui chochote.
Ngumu, ngumu.
Hajui. Nakumbuka kuna mwaka nilimwalika, kuna show ya tuzo pale Kempinski
Za Simba.
za Simba. Nimekaa naye ananiambia, bwana mimi hapa mchezaji ninayewajua wawili, Emmanuel Okwi alikuwa na Kichuya. Kwa hiyo kwa kazi yangu bwana, yule ndo fulani, yule ndo fulani, yule ndo fulani, yule wawili tu walikuwa wanawajua. Na viongozi wa Simba alikuwa anamjua Mo na mimi tu kama rafiki yake. Hajui chochote kuhusu football, hajui chochote. Baadaye ikamuingia ile ushabiki, ukamnogesha, ukamnogesha. Akawa anapenda mpira, anafuatilia, anajua matokeo, kwamba leo timu yangu imeshinda au imefungwa. Leo anajua karibu wachezaji wote wa Yanga, anamjua mpaka Skudu. Kwa hiyo tumwaingiza au Hamisa. Hamisa nimeenda naye mpirani, ilikuwa mpira ukiwa unatoka anauliza huu mpira mbona sika kona, kona ndo nini? Namuelekeza bwana, kona iko hivi. Joketi yule. Joketi UDC. Nimekaa naye siku moja mechi moja timu ya taifa, nilifanya hamasa mechi moja kubwa sio na. Tumekaa uwanjani mpaka nikataka kuhama. Mpira wa kurusha hajui, mpira wa kona hajui, mpira faulo hajui, hajui. Yaani hakuwa na hizi, sio mtu wa mpira.
Sio mtu wa mpira eh. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tumeleta ili kundi ambalo liko nje ya football kuliingiza kwenye football, kwa sababu hawa na watu wao. Unaona kwa mfano Ali leo ana washabiki wake lialia. Skazi walikuwa hawapendi mpira au hawapendi Simba, lakini kwa kumuona Ali watafuatilia.
Watafuatilia.
Wengine wanaweza kaingia mpaka Simba. Kuna faida kubwa ambazo wakati ule watu wetu hawakuwa wananielewa, wakaona kama nafanya uchale hivi.
Sawa.
Mimi nikiwalika wasanii nyumbani kwangu, naalika kundi kubwa, tunakula, tunacheza, tunapiga story, tunachoma nyama. Hawajui mimi natengeneza nini pale. Tengeneza mahusiano, baada ya mahusiano hawa nikitaka langu watalifanya. Na ndio nilifanikiwa katika hilo. Alhamdulillah, nilifanikiwa sana tena. Na sio kwa Simba tu au Yanga, hata timu ya taifa. Tena timu ya taifa ndio nilifanya kwa uhuru, kwa sababu sikuwa nabagua huyu Yanga huyu Simba. Wasanii wote, Bongo Movie, Bongo Flava, nyumbani kwangu ilikuwa ndio kituo chao. Nachoma nyama, nafanya hivi, kimaliza pale, jamani, wiki ijayo nina mechi ndugu zangu, naomba ni support yenu, ni support. Tujaze uwanja na nini. Na watu wako, unajua watu unaokaa nao kwa wema hawezi kukatalia. Kwa hiyo kwa Ali alilofanya mimi nimefurahia kwa upande mmoja, kwa sababu amechangamsha damu.
Ndio, ndio.
Ameniudhi kwa sababu yeye ni Yanga na kwenda, lakini lazima itakuuma, lakini mwacheni afanye. Tusichukue maudhi yetu madogo madogo kwamba tumalizie hasira za maisha yetu. Hapana.
Na tukio gani ambalo unalikumbuka kipindi ambacho unafanya tamasha la Simba Day? Tukio gani ambalo utabaki kwenye kumbukumbu zako hata kama leo hii uko Yanga?
Mimi huwa sina kumbukumbu nzuri sana na Simba.
Kwa sababu niko Yanga. Yaani mimi maisha yangu ni kama vile mke au dem, nikikuacha siwezi kuwa na kumbukumbu yote na kumbukumbu ya nini sasa? Inanihusu nini? Mimi watu ndo wakumbuka.
Uliwahi kubusu viatu vya Chama? Mimi nafikiri labda ungekumbushia.
Sikumbuki chochote mimi. Mimi ninachokumbuka ni hizo stories nilizokupa. Sina yani kumbukumbu eti sema nina jambo jema si sina. Sitaki kuwa mnafiki. Nakumbuka labda kitu pekee ninachokikumbuka. Ukisema labda kilikuwa kwangu ni jambo kubwa sana niloliona.
Ndio.
Mwaka ambao tuliwa Simba wakati ule walifunga Nkana Red Devils pale.
Mabingwa.
Ilikuwa kitu hakiwezekani. Yaani kuingia group stage ilikuwa mission impossible. Kwa hiyo mechi imeisha kule Zambia, Simba kafungwa 2-1.
Ndio.
Nilishangilia sana lile goli moja walilopata Simba. Kumbuka alifunga John Bocco. Nilikuwa najua litaweza kusaidia hapa. Tukafanya promo. Yaani sikumbuki kama kuna promo ilikwenda katika level ile kubwa. Nilizunguka watu kuaminisha kwamba tunaweza kushinda hii mechi.
Na kutoboa.
Walikuwa na wachezaji wale kina Joy Bwali, si wana watu hasa. Lakini mechi ile ilinipa furaha sana. Ujue mke ndani ya nyumba hawezi kukuruhusu ukalale nje. Yaani baada ya ile mechi nakumbuka aliyekuwa mke wangu nikamwambia naomba nikalale nje.
Kwa sababu ya ushindi tu.
Ile ilikuwa kwa sababu kitu hakiwezekani. Ni kama vile memory ambayo Yanga waliifanya juzi hapa ya kwenda final. Ile siku tuliingia finali, ile siku nilifurahi sana.
Ndio.
Yaani hizo ndo memory ambazo yani sitasahau.
Unazikumbuka.
Nazikumbuka, yani moment hizo kwangu zilikuwa ile ya Nkana na ya Yanga na kuwafunga wale wa South Africa.
Finali.
Ilikuwa fantastic moment kwangu. Kwa hiyo ndio memory ambazo labda za, lakini sio kwenye matamasha. Ile matamasha always mimi ni mwamba katika yale mambo. Yaani mimi ni mwamba Sheikh.
Utabaki hivyo.
Mimi introduction yangu huwezi kufanisha na mtu, sio Tanzania, duniani. Yaani mimi katika eneo hilo sio Tanzania, duniani.
Duniani. Sasa, lakini Simba wanajinasibu kwamba wanakwenda kufunika tamasha lilofanyika la wiki ya mwananchi. Mpaka hivi sasa tiketi ni kama 90% wamezimaliza. Wiki ya mwananchi ilipooza wanavyodai wao, lakini wao Simba Day iko hapa, iko juu kweli kweli. Haji, unakubaliana watu wa Simba kwenye hili kwamba mmeanguka kidogo tofauti na msimu uliopita?
Mimi siwezi kusema limeanguka tamasha la Yanga kwa sababu lilifanyika katika ubora, standard iliyokuwepo pale uwanjani, aina ya wasanii waliotumbuiza, idadi ya pesa na washabiki waliohudhuria. Yanga wamefanikiwa. Unajua mtu akija kumaliza anaangalia mapungufu yenu, anaangalia challenges mlizopata, kwa hiyo anajaribu kuzibaziba gap, lakini huwezi kusema kipi kipi, kwani hii ya mshamsha wiki si ndio ile ile iliyokuwa wakati wa wiki ya Mwananchi. Sasa watu wanasahau tu kwamba kulikuwa na mshamsha na ilifanikiwa.
Ndio.
Brother, Yanga wame collect 450 something million shilling
Kwa mashabiki.
kwa kiingilio chao cha mpata mpatae. Wakipata 400 nikate kichwa. Unapataje? Kwa sababu labda waibe, kwa sababu mabingwa wa kuongeza sifuri.
Si
Wasije wakatuongezea sifuri.
uwanja si unajaa wote huu?
Ukishajaa tufanye kule wanakaa watu 40,000 au tufanye 35,000. 35,000 mara 5,000 ni 175. 170 wote wamelipa.
75.
Na eneo hilo ndio linaloingiza hela huyo.
Ndio.
Hilo ndio eneo mama. Huku wengine zile siti zinabaki 15,000, 20,000, zikolektiwa zote zile tufanye inapatikana 100. Kupanga ni kuchagua, shekhe. Yanga wamechagua vitu viwili. Brand team yao kupata pesa.
Lakini si
Sasa ngoja nikwambie, unawezaje kujisifu kwa kiingilio cha 5,000 mwenzio wiki moja kaweka kiingilio cha 10,000 kapata milioni 450?
Hivi watakuja hapa mbele ya watu Jumapili watuletee hesabu walizopata? Nauliza swali, watatuletea hesabu walizopata?
So unaweza kujinasibu kwamba tiketi zimeisha.
Zimeisha, bei gani wamepata? Issue sio kuisha. Tiketi issue sio kuisha. Tiketi zao kiingilio 5,000 shekhe. Yanga wameingiza over 40,000 people pale kwa kiingilio cha 10,000. Wao kiingilio cha 5,000. Utafanishaje hawa watu? Wakijaza full house hawezi kupata 400. Ila najua watakachokifanya siku ya pili.
Mbingu na ardhi.
Alafu hii spendi mnatumia msemaji mpira nchi mmoja tu. Kila mtu atumie media officer, media. Hatuwezi kuwa wasemaji wengi. Sisi serikali msemaji si mmoja tu, Msigwa.
Msemaji ni nani? Nchi hii.
Msemaji wa football ni mimi.
Kweli?
Wengine wote ni media officers. Wote. Msemaji wa mpira ni huyu.
Mmoja.
Ndio mwenye hilo jina na ndio nilolia assist. Semaji ya mpira ni moja. Kwa hiyo wengine wajiite media officer.
Silipo semaji la kafu Ahmed.
Ndio nasema yule media officer sio semaji ya kazi. Hamna.
Semaji la kafu lakini.
Sasa wamwite Jumapili aende pale atoe takwimu za pesa walizoingiza. Mwisho wa siku hizi club ziko kwa ajili ya kutengeneza hela, haziko kwa ajili ya kuimbaimba, ziko kwa ajili ya collect pesa. Mimi namtaka Jumapili mdogo wangu aende atuambie ameingiza bei gani.
Kwa malizia hii.
Wasiongeze sifuri. Sasa mabingwa kuongeza sifuri.
Sawa. Sawa. Malizia hii. Ungekuwepo semaji na kwa kiwango cha Max Nzengeli, namna ambavyo amekionyesha pale kwa Mkapa, na wewe ndio umekuwa pale, ungemtambulisha. Ungemtambulisha kwa namna gani?
Siwezi. Sasa hivi sio mimi sipo. Mimi sipo mimi.
Watu wanatamani kusikia Max Nzengeli ametambulishwa, haukuwepo.
Waache waliokuwepo wafanye kazi yao. Sisi tulikuwa tupo mpaka tutakapokuwa.
Lakini Max Nzengeli umemuona
Yes, ni standard ambayo inaenda kushinda MVP this season.
tena hapa.
Anaenda kushinda kama asipopata majeraha, ndio atakayekuwa mchezaji anayeimbwa zaidi kwenye msimu huu na atashinda tuzo ya most valuable player wa season ya 2023-2024. Take my word leo.
Sio Aziz Ki tena.
Nakwambia hivi, Maxi anakwenda kushinda tuzo ya mchezaji bora wa msimu na ataimbwa kwa level ile ile aliyoimbwa Mayele msimu huu. Shika maneno haya.
Fabrice Ngoma ameletwa pia.
Shekhe, mchezaji ana vyuma kila mahali, wewe vipi? Sasa mchezaji mimi na yeye umri sawa. Mimi na umri na Fabrice umri mmoja.
Si ndio anatarajiwa bangekuwa MVP.
Mimi na Fabrice ni umri mmoja shekhe.
Fabrice Ngoma
Mimi mwaka 2004 nimekwenda Kongo, mechi timu ya taifa wanacheza, ye yumo na kapteni 2004, 19 years back.
akiwa anachezea wapi? AS Vita.
Kongo timu ya taifa. Sasa leo hiyo vita sio kwa timu, lakini timu ya taifa 2004 ye yumo kapteni kavaa 2004.
Klabu AS Vita.
Leo bado nimzungumzie Fabrice Ngoma, mtu ana vyuma hapa, kingine kwa hapa, kingine kwa hapa, kingine kwa hapa. Pigwe visu kama 200. Shehe vipi bwana? Niache.
Sawa. Basi mtazamaji wa Manara TV hajakimaliza hivyo akisema Max Nzengeli, tutarajie kuona kwamba anaweza kawa MVP wa ligi yetu NBC Premier League kwa msimu huu unaoenda kuanza wa 2023-24. Mimi siongezi lolote hapa, naacha kama kile ambacho amezungumza Haji Manara ambaye ni CEO wa Manara TV. Asante, jina langu ni David Felician D7 Mzoa Zengwe. Tuendelee kufuatilia Manara TV. Asante.